Murdered and hanged in the hands of criminal and beasts appearing in the image of human beings. And sir, we are asking you kindly and tighten security in the areas of Kamulu. You can see the way we have walked all the way from Kamulu up to here. There is no even any police post around.
Inasikitisha sana wakati tunapoona watoto wetu na madada zetu wanapofanyiwa vitendo ambavyo havifai katika nchi hii. Tafadhali sana tungeomba sana kama maafisa wa Kamulu na Kasarani pia, wakati ambapo mtaongea na wenzenu, kumekuwa na visa vya ukosefu wa usalama especially mtaa wa Kasarani, kwa sababu hata like 2 weeks ago wakati tulienda kutembea huko Clay City kulikuwa na vijana wa nduthi ambao waliuliwa.
Mundo juzi tukaongea na yeye, nikamwambia though it is not allowed to do such meetings kwa sababu ya COVID, lakini niliwaambia kama hatutakuwa wengi tunaweza kuja tuseme fanya nini, tusemezane. Kisa cha huyu msichana aliyefariki si kitu mzuri sana ambayo inafurahisha. Mimi ni mzazi pia, niko na watoto, na kama ni mimi pia ningekuwa sisikii poa, si ni kweli? So nianze na investigation ya ile kisa za yule msichana. Hiyo, mimi what I want ni hiyo gang, ni hiyo watu wanauza bangi. For example, on Thursday the whole day we had a meeting with the boda boda people, with the boda boda chairman. Tulikaa kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Why did we say have to sit down with the boda boda? Boda boda ndiye inabeba kila mtu wapi? Wenye bangi wanabeba na nini? Wenye kuuza ni nani anawabeba? Ile mikoro inakuja kuvunja nyumba, nani anawabeba? Wenye vitu kuibiwa zinabebwa na nini? So we sat down and decided to come up with the meeting with the boda boda so that we can have information